Kupa onyo. Naona onyo hajakutosha. Sasa niliongea kwa maneno, vinavyofuata ni vitendo.
Usinitishie wewe. Sawa. Najua ninachokifanya. Siwezi nikatishiwa na mtoto mdogo kama wewe. Wewe ni mdogo wangu na hauwezi ukanibadilisha mimi kamwe.
Sawa.
Umemaliza?
Ndiyo, ni hilo tu nililokuja nalo. Lakini wewe jua hivyo tu. Hata uniambia sio mimi mtoto mdogo, hiyo hainihusu. Lakini mimi nishakupa onyo tena. Saizi ukirudia tena.
Kama umemaliza naomba uende.
Kwenda na nenda, kwani kuna shida gani?
Nenda.
Nenda. Wewe.
Shida ni
Nimekuja na kitu kimoja tu. Kwanza nimetoka kumuonya huyo mwenzako kuwa mimi hapa nyumbani kwetu hapa, yani sitaki mtu yoyote aje hapa sijui oh muomba Mungu. Yani mimi mnanikera mjue.
Kwa hiyo ina maana wewe kumuomba Mungu wewe ndio yani ndio tunakukera.
Ndio mnanikera, hamjui kuwa mnaniunguza.
Tunakuunguza.
Eh, ndio mnaniunguza.
Hivi Beauty mdogo wangu, hivi uchawi una faida gani kwako?
Yaani kwangu yani najisikia faida kubwa sana.
Kutesa wenzako.
Hasa hilo tu.
Ama kweli ningekuwa najua usingerudi hapa nyumbani.
Na Mungu wenu huyo mnamuita Mungu akome kuanzia leo.
Sawa. Lakini tambua ipo siku utaijutia.
Siwezi kujuta hata siku moja.
Sawa. Wewe umeshinda. Na wewe bibi yako aliyokurithisha umeshinda.
Sawa, nimeshinda. Kubalini tu nimeshinda. Lakini mimi nimekuja tu kukupa onyo. Sitaki hayo mambo yenu mengine. Mwenzako nimetoka kumpa onyo. Wewe na mimi na wewe nimekuja kukupa onyo. Sitaki mnifuatilie katika mambo yangu ninayofanya. Mkija kunifuatilia.
Sawa. Wewe unajiona mjanja? Ila tambua kuna siku moja utajutia.
Mimi nimeshasema siwezi kujuta na sitawahi kujuta.
Sawa.
Ah, hepi. Vipi? Ah, sawa nzima. Naona unaendelea endelea. Yaani Mariamu, hata hapa tunatafuta tafuta nini? Niambie, nisharudi shule. Yaani ndio hivyo, yaani nimerudi yenyewe likizo ya siku 2. Kesho tu naendaga.